Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ambayo tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yohani Mbatizaji. Ni sikukuu ambayo tutaalikwa kusoma Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 57 hadi wa 66 na ule mstari wa 80. Ni sherehe kama nilivyosema ya kuzaliwa kwa Yohani Mbatizaji. Sherehe kama zile za birthday tunazofanya, basi leo ni birthday ya Yohani Mbatizaji. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ambayo tutaisikia, tutasikia mlolongo mzima wa jinsi Yohani Mbatizaji alipozaliwa. Lakini cha msingi ni kutambua tu kwamba sio kawaida katika siku za Jumapili kusherehekea sikukuu ya mtakatifu fulani au ya kuzaliwa mtakatifu fulani. Kama tunasherehekea sikukuu hii tarehe 24 ni kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe la kuzaliwa kwake Yohani Mbatizaji. Lakini zaidi ya hilo ni kwa sababu pia tunasherehekea siku ya tarehe 24 ya mwezi wa sita kwa sababu ni miezi 6 kutoka hapa mpaka atakapozaliwa Yesu Kristo. Ni kwa ajili pia kufuata yale ambayo yametokea kabla. Bikira Maria alipopashwa habari na malaika wa Bwana akaambiwa kwamba nduguye Elizabeth pia alikuwa mjamzito wa miezi 6. Kwa hiyo ni sikukuu yenye uzito, ndio maana tunasherehekea siku hii ya Jumapili. Katika siku hii ya kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji ambaye atakuwa mtangulizi wa Yesu Kristo, yeye ambaye atakuja kumwandalia Yesu Kristo njia akija aweze kutimiza vizuri mapenzi ya Mungu Baba, ikiwa ni kumkomboa mwanadamu kutoka utumwa wa dhambi. Anakuja Yohani Mbatizaji. Tunaambiwa katika kuzaliwa kwake baba yake tayari alikuwa ni bubu kwa sababu ya kutokuamini neno la malaika wa Bwana aliye au ule aliyetumwa na Bwana. Alibaki kuwa bubu mpaka siku ya kuzaliwa kwake Yohani Mbatizaji. Na tunaambiwa Yohani Mbatizaji alipozaliwa walikuwa wanataka kumpa jina. Wengine wakasema tumpe jina la Zakaria. Zakaria ikiwa na maana kwamba Mungu anakumbuka, kwa sababu ni jina la baba yake Zakaria. Lakini mama yake Yohani Mbatizaji, yani yeye Elizabeth, akawa anasema hapana, ataitwa Yohani. Wale waliokuwa pale wakasema hilo Yohani ni jina ambalo halipo katika ukoo wetu. Hamna hata ndugu mmoja anayeitwa hilo jina, inakuwaje tunamuita hilo jina? Baadaye wakaamua basi wampe kibao baba yake aweze kuandika, na babake akaandika jina Yohani kwamba ataitwa Yohani. Yohani likawa basi ndio jina la Yohani Mbatizaji, huyu ambaye ni mtangulizi wa Yesu Kristo. Na maana ya Yohani ni kwamba Mungu anatoa neema, au Mungu ni mtoa neema. Mungu anatoa neema, tungesema hivyo. Wengine wanasema Mungu ni mwenye huruma, lakini Mungu ni mtoa neema. Mungu ni mtenda wema. Mungu ni mtoa wema. Mungu ni yule anayetupa sisi mema yote. Ndio maana ya Yohani, maana ya jina Yohani. Mungu anatoa neema, au Mungu anatoa wema. Mungu tungesema Mungu ni mwema, kwa hivyo kwa wema wake anatugawia sisi neema na wema. Basi ndugu zangu katika Kristo, ndio hivyo basi, baada ya kuwa ameandika hilo jina, mara pia midomo yake inafunguka ya Zakaria, muujiza mwingine ambao unajitendeka hapo. Mtoto anaitwa Yohani, anakuja akiwa na majukumu mazito. Jukumu lake litakuwa ni kumwandalia Yesu Kristo mazingira ili atakapokuja basi aweze kutimiza vizuri mapenzi ya baba yake. Ndugu zangu katika Kristo, basi tujifunze nini? Kwamba tujifunze kila jina tulilonalo lazima liwe na maana. Mbali tu na la kuwa jina la ukoo, jina ambalo la mtu fulani katika familia yetu, lazima liwe na maana fulani. Mara nyingi linabeba ile nia au linabeba yale madhumuni ya kuja kwetu hapa duniani. Inabeba tungesema kwa Kiingereza mission. Kila anayekuja hapa duniani anakuja kwa mission au kwa lengo madhubuti. Sasa jina lake linakuwa linabeba hiyo maana, linabeba hilo lengo, linabeba hayo madhumuni ya kuja kwake hapa. Kwa hiyo kila mmoja wetu ujitahidi ujaribu kutafiti nini maana ya jina lako. Jaribu kutafiti kwa nini wazazi walikupa jina lako. Mimi langu nishatafiti na najua na linaendana kabisa na maisha yangu nilionayo sasa. Kwa hiyo jaribu kutafiti la kwako, imekuwaje ukapewa jina hilo ulopewa na lina maana gani? Je, linashabiana na malengo ya Mungu katika maisha yako hapa duniani? Kile unachokifanya kinaendana na jina lako?
Kwa sababu kila mmoja aliyepewa jina alipewa jina likiwa na maana fulani, lakini zaidi ninasema kwamba jina lilikuwa limebeba pia hiyo mission, ilikuwa limebeba pia hayo malengo yaliyokuleta hapa duniani. Kwa kila mmoja wetu atafiti, waulize wazazi wako, waulize wale walioko karibu wakati wa kuzaliwa, mazingira ya kuzaliwa kwako, historia kidogo nyuma kabla ya kuzaliwa kwako, labda utagundua pia kuna chembe fulani ya maana muhimu katika jina lako ambayo inajikuta pia katika maisha yako ya kila siku. Yohane Mbatizaji kama alivyosema atakuwa basi ndio mwandalizi wa safari ya Yesu Kristo, atakuwa mwandalizi wa mazingira ya Yesu Kristo atakapokuja, yeye atashuka. Yani safari yake itaendelea hapo mpaka kata atakapombatiza Yesu. Baada ya kumbatiza Yesu, basi yeye atadidimia ili Yesu aweze kuinuka. Ndugu zangu katika Kristo, tunajifunza pia Yohane Mbatizaji japo kuwa alizaliwa katika mazingira haya mazuri ya wacha Mungu na kadhalika, alikuwa pia ni mtoto ambaye alizaliwa katika uzee wa wazazi wake. Kwa hiyo ilikuwa ni alama, ilikuwa pia ni muujiza. Watu walikuwa hawaamini kama lingalitokea, lakini basi ilitokea ili kuja kuweza kutimiza pia kutimia yale ambayo ni matakwa ya Mungu. Yohane Mbatizaji katika kuishi kwake, baadaye tutaona katika kuishi kwake alijitahidi sana kuhubiri mabadiliko, kuhubiri conversion, kubadilika. Alihubiri watu wabadili staili zao za maisha. Hakuambia watu wabadili wakifanyacho. Kama mfano wewe ni askari, kama wewe ni mwalimu, ni mfanyakazi wa benki, kama ni mwendesha magari ama dereva, kama wewe ni mwanasiasa. Hakutaka watu wabadili tuseme hivi huduma walizokuwa wanazitoa katika jamii. Hakutaka watu wabadili profession zao, ujuzi wao. Alitaka watu wabadili mfumo wa kutoa huduma, wabadili tabia zao katika kutoa huduma hizo, tuseme wabadili tabia zao katika kutoa huduma hizo. Na kipindi kile ambacho Yohane Mbatizaji amekuja, watu walikuwa ni watu huduma, walikuwa sio waaminifu, walikuwa ni watu wa rushwa, watu wa kucha zaidi. Hata ule mtoza ushuru alikuwa anatoza cha zaidi. Na Yohane Mbatizaji alikuwa anahubiri waache kutoza ushuru. Alikuwa anawaambia wewe ni mtoza ushuru, usitoze zaidi ya kilichowekwa na sheria. Kama wewe uko kwenye fanya kazi sehemu fulani, usipende kupata cha juu uweke mfukoni kwa ajili yako. Kuwa mwaminifu na tenda haki katika huduma yako. Kwa ndugu zangu katika Kristo, tukiwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, tukumbuke pia Yohane Mbatizaji alikuja kutukumbusha hilo kwamba sisi pale tulipo kwa watu wa huduma, kama pale tulipo unatoa huduma hii au ile, unaalikwa kuwa mwaminifu na kuwa mtenda haki katika ile huduma. Haualikwi kuacha huduma ulikuwa unaitoa labda kwa sababu eti ni dhambi au utoza ushuru ni mbaya, usitoze ushuru, au kufanya benki unaibia watu na kadhalika. Hapana, ni system ilivyo jinsi kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini tunapaswa kutoa hiyo huduma sasa kwa haki na kwa uaminifu, bila kujifikiria sisi wenyewe, bila kujifaidisha wenyewe. Ndio mahubiri ambayo Yohane Mbatizaji aliyatoa ya kubadilika. Tubadilike katika utoaji wa huduma zetu, tusijifikirie sisi wenyewe, bali tuwafikirie wale tunaowahudumia, tuwatendee haki, turidhike na kila ambacho tunapewa kulingana na kazi zetu, kulingana na huduma tuliyoitoa. Kwa ndugu zangu katika Kristo, nikualike wewe pia Mungu katika Jumapili hii hapendi ubadilishe kazi unayoifanya, hapendi uache kufanya unachokifanya, hapendi uache kutoa huduma unayoifanya, ila anataka uboreshe, ubadilishe tabia yako. Ufanye hilo kweli kwa ajili ya ufanye hilo kwa haki, ufanye hilo kwa uaminifu, na zaidi umtangulize mwenzako na sio maslahi binafsi. Nawatakia sikukuu njema ya birthday ya Yohane Mbatizaji. Na kama nilivyowaambia, basi kila mmoja jaribu kutafiti jina lake lina maana gani, jina lake limebeba maudhui gani. Kila mmoja si jina lako, kama jina lako linaendana na maisha yako, jina lako linaendana na kile unachokifanya, jina lako linaendana na unavyojisikia kwa sasa. Jaribu kutafiti kwa sababu Mungu wetu anamjua kila mmoja wetu kwa jina, hata kabla toka tukiwa tumboni, kabla ya kuzaliwa, toka tukiwa tumboni mama yetu alishatupa jina. Kwa hilo jina tunapokuja kulipewa, sio kwamba Wazazi wanakuwa tu wamelifikiria na kutupa. Wakati mwingine unakuta tayari tushapewa na Mungu toka tukiwa tumboni kwa mama yetu. Kwa hiyo tuangalie tu ile maana ya jina letu, au tuseme ile maana ya kupewa ile jina kama inaendana kabisa na maisha yetu ya kila siku, na kama haiendi basi ni wakati wa kubadilika. Tufuate mafundisho ya Yohani Mbatizaji. Ndugu zangu katika Kristo, niwatakie Jumapili njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Wake akamkweza, akawavusha Waisraeli katika maji.